Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Rayvanny ameweza kuposti hapa picha safi akiwa amependeza, mrembo mzuri, mtoto anavutia, akabarikiwa kila engo, kila idara, yuko safi kabisa. Unajua zile mrembo akabarikiwa sana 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 sana, kuanzia muonekano wake, umbo lake, yuko vizuri sana. Watu wanakwambia Paula akae kwa kutulia kwa sababu hamfikii kwa chochote mrembo huyu. Akae kwa kutulia kwa sababu hamfikii mrembo huyu kwa chochote. Sasa Fahyma yeye kaja kaposti picha ambazo akiwa amevalia nguo fulani hivi kapendeza sana kikweli. Unajua mtu huyu ni mtu wa fashion. Ni mtu wa fashion, kwa hiyo huwa anajitahidi sana kuja na vitu vipya, kuja na fashion tofauti tofauti ambazo anazivaa kuweza kuonyesha yeye umaridadi wake. By the way, pia hapa anatangaza biashara, watu waende kwa duka lake wakachukue nguo. So unajua yeye amekuja kuposti na kusema kwamba wow, looking like Serena official, kwamba anaonekana kama vile Serena. Anaonekana kama Serena jamani, Serena official. Mambo ni moto, mambo ni burudani, mambo ni bulbul. Yeye mwenyewe anajiona kama vile anampendeza mpaka anajiona kama anajihisi ni Serena. Anajiona kama ni mwanamke tofauti kabisa na siku zote. Amependeza sana of course. Yuko vizuri, akabarikiwa rangi, yuko poa. Tunaweza kusema kwamba mashallah, Mwenyezi Mungu amembariki, kabarikiwa rangi na kila kitu. Unasema kwamba umejihami kwa wambea wangemtafuta, anasema umejihami kwa wambea wangemtafuta huyu ungeaibika mwenyewe, ndio maana umeamua umpost na yeye muhusika. Unasema kwamba pipi ya nini, pipi ya nini hii jamani? Unasema kwamba nikajua umeweka mkia wa samaki. Unasema kwamba mali safi ya Vanny Boy. Unasema kwamba naamua kuja kwako nikutazame vizuri, maana umeumbika mtoto wewe. Unasema kwamba nikajua, sema kwamba nikufollow back jamani, uko vizuri sana. Unasema kwamba kwa simulizi tamu nicheki mimi, okay. Unasema kwamba stylish mwenyewe. Unasema kama upo single usiangalie status zangu. Unasema kwamba ni follow kwa utamu. Unasema kwamba wewe ni kiboko ya Fahyma, wala haingii hata robo kwako. Umebarikiwa rangi, uzuri, hekima na busara, alafu pia na kizazi unacho. Kwani Paula amesema kizazi hana? Mbona mnachuki nyie watu? Na Paula pia na kizazi, msiongee sana jamani. Mnasema na kizazi anacho. Anacho, yeah, of course. Na Paula pia huenda hajafika tu point ya kuamua kuzaa, lakini kizazi mimi naamini Paula pia anacho full, tena full, tena full tena. Wasema kwamba hakika Rayvanny wewe ni piskali ya taifa, aliyekuacha alaaniwe dada. Wasema kwamba umewaka. Wasema kwamba Joyous, wewe ni moto, ni mzuri sana. Yaani kwamba aliyemwacha alaaniwe, aliyemwacha alaaniwe. Sasa alaaniwaje kwa mfano? Maisha ya mtu sometimes mtu anaamua mwenyewe, maisha ni kupanga. Yeye kapanga hiyo hivyo, that's why ameamua kuwa hivyo. Wanasema kwamba no you look like Rayvanny. Wanasema kwamba my favorite, sawa mkuu. Wanasema kwamba du, umependeza mwenyewe, most different. Wanasema kwamba dada yangu kipenzi. Wanasema kwamba unajidanganya sana wewe. Wanasema kwamba haya mambo ndio yanafanya umrudie Vanny Boy, pesa ungetoa wapi za kwenda kufanya photoshoot? Zero brain kabisa. Kwamba haya mambo unayoyafanya ndo yanapelekea urudi kwa Rayvanny. Hii pesa kufanya fanya haya mambo unatoa wapi? Wanasema kwamba wewe ni mzuri kuliko Paula. Wanasema kwamba bi mzuri wewe. Wanasema kwamba leo hujapendeza. Wanasema yo the cute baby girl. Wanasema kwamba beautiful as usual. Wanasema kwamba hivi photoshoot kwa mwezi inakulamba shingapi? Wanasema kwamba hapa hakuna mke, kuna mchepuko tu wa Kinyakyusa. Tunajielewa sisi Wanyakyusa, tunajielewa sana. Hatuwezi kuwa na mwanamke wa aina hii hata siku moja. Sema sasa wewe una kitambi, unaongea nini? Wanasema kwamba shemera kama shemela kwenye ubora wako. Wanasema kwamba mrembo mami. Unasema kwamba wewe mwanamke unaendelea kuwatesa taratibu na wanaumia wenyewe. Wewe haukamatiki, wewe haukamatiki. Kama unaendelea kuwatesa taratibu. Wanasema kwamba bibie chui. Wanasema kwamba you are looking so beautiful, bi mzuri wewe. Wanasema looking like hot like heater. Wanasema kwamba njoo uji na Serena awe nani kama wewe upo kama yeye. Bongo ni huzuni kwa kweli. Umependeza sana, lakini sio kama Serena uliyemsema. Unasema kwamba you are so amazing copycat. Rayvanny uko vizuri sana, unafanya vizuri sana kwa kuiga watu na unapendeza.
Wanasema kwamba huyu dada alifanyiwa ukatili sana, alafu alomuua ni meneja wake, ana sura mbaya nzito mbwa yule. Wanasema kwamba beautiful queen, wanasema kwamba unachekesha sana kujiforce kisa mwanaume, laugh out loud, the separate girl. Mtu anakuacha lakini upo tu kama mkia, jithamini mtu mzima ovyo. Wanasema kwamba ila wewe ni mzuri sana. Wanasema kwamba oh my god, how I love Serena. Basi na mimi nitabidi nikupende na wewe pia, kwa sababu Serena ni mtu ambaye nampenda sana. Unasema kwamba welcome. Baadaye tena kaja kaposti mwanadada huyu ujumbe mwingine na kusema kwamba ameposti na kusema kwamba hivi mnaonaje nikianza kuwa mwimbaji, kwamba naweza kweli nikasaundi? Mnaonaje nikianza kuwa mwimbaji? Je, nitasaundi kwenye uimbaji? Unasema kwamba yani nitaanzaje, nitajaza nyimbo zako tu kwenye simu yangu. Anza kuimba dada, mimi nitajaza nyimbo zako tu kwenye simu yangu, anza kuimba. Na mimi namshauri kwamba anza kuimba kwa sababu tayari jina unalo, umeshatengeneza platform, unajulikana, wewe ni mtu mkubwa sasa hivi, kila mtu anakujua, mastaa tofauti tofauti na raia wengi wanakufuatilia. Kwa hiyo ukianza kuimba, kutoboa kwako itakuwa ni vyepesi sana, tofauti na wale ambao ndo kwanza huwa wanatafuta kwanza jina ajulikane, afu ndo aanze kuimba. Kama una sauti ya kuimba basi imba. Huyu anasema kwamba kwani wewe unaonaje? Ndio utuulize sisi. Anasema kwamba tuimbe tu mwaya, maana wewe uko very very cute. Unasema kwamba yani nitajaza nyimbo zako. Fahyma akamwambia kwamba suni nitaanza kuimba. Suni nitaanza kuimba. Kaeni mkao wa kula mashabiki zangu. Suni ataanza kuimba. Huyo ni mwanadada Fahyma Rayvanny akisema kwamba suni ataanza kuimba, muda sio mrefu ataanza kuimba nyimbo za kuumizwa. Nimeteswa sana na mapenzi mimi, nalia mimi. Pole sana. Unasema kwamba mwaya imba dada, unasema kwamba ulivyoshika vizuri unaonekana wewe ni mtaalamu sana wa kuimba. Unasema kwamba unateseka, wewe mwanamke haujui umri unaenda, wewe komaa tu na hayo maphotoshoot, mwisho wa siku utakuja uzalilike tu zeeni, huna kitu chochote, muda unaenda. Hapo jamani anatangaza biashara, hiyo ni biashara yake. Yaani ukiona anaposti nguo maphotoshoot, anatangaza nguo zake ambazo ziko madukani kwake. Kwa hiyo unaenda kununua hivyo, yani hizo nguo zipo kwake pale, ndio maana anakuwa anapiga picha kama hayo. Unasema dada, mziki upo taarabu, upo taarabu ama? Unasema kwamba uimbe wewe, imba nyimbo za Kikorea unaendana nazo kabisa. Unasema umerekodi sana na umekonda sana na una malinda gani? Una mada gani? Nyimbo za Kisukuma labda. Sema Fahyma wewe ni mzuri mwaya. Tunakupenda sana, endelea kuwanyosha haters wote ambao wanakuchukia. Wewe sijui na maoni gani? Wewe comment hapo lakini kutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Kama ndio mara ya kwanza kwenye channel hii, usisahau kusubscribe kujiakisha na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.